Kuelekea mchezo wa Kagera Sugar ambaye anamkaribisha Simba hapa kesho, nipo nje ya uwanja wa Kaitaba, nipo na mashabiki ndugu zangu wa maswaiba kabisa, wamenikaribisha vizuri kabisa hapa Kagera, wilaya ya Bukoba mjini hapa Kaitaba. Kesho kitanuka hapa, wanasema Simba anaenda kula senene, atashiba, ataondoka. Hawa mashabiki wa Kagera Sugar, hawa Simba wataniambia nini? Watu wa Bukoba kwa nini hawavai jezi? Watu hawavai jezi, wewe peke yako ndo una jezi.
Sio kwamba watu hawavai jezi, jezi wanazo, ni kwamba wengine wamefua. Mimi ni mkazi wa hapa Bukoba, lakini kazi zangu nimetoka Karagwe leo, wilaya nyingine, kwa ajili ya hiki chama.
Karagwe, wilaya nyingine.
Hakuna mtu asiyejua kwamba Simba ni chama kubwa Tanzania hii, Afrika Mashariki na Kati, Simba ni chama kubwa.
Ndio. Ndio.
Sawa, ni timu pekee Tanzania inayowakilisha nchi, inayopeperusha bendera kwenye mashindano ya kimataifa, hususani ya shirikisho Cup Champions League.
Nchi. Ya kimataifa. Ewa.
Sawa? Sisi jambo letu ni moja, tunahitaji pointi 3. No matter anaanza nani, anabaki nani bench, tunahitaji pointi 3. Ndio jambo la msingi.
Ni miaka miwili sasa Kagera hajapata ushindi mbele ya Simba. Wanasema sasa hivi ndo wanakuja kuvunja hii desturi, kesho ndo wanaanza.
Na sisi nachokuwa kuambia, labda kwa niaba ya Pablo Francis, sawa, nipeleke salamu kwa Mwalimu Baraza. Mimi japokuwa kama mimi ni mzaliwa hapa Kagera, lakini linapokuja swala la damu, mimi mwenyewe mwili wangu ni mnyama. Mimi ni damu.
Ndio.
Tunaye kocha mpya, kocha kutoka wapi?
Spain.
Anajulikana. Sawa? Ni kocha mwenye akili. Kocha mwenye kuweza kuandika maneno, akampa Kagera, akaingia ndani, akampa kapteni wetu Shabalala akasoma na kila kitu kikafanyika. Juzi mliona wakati Chelsea anapigwa na West Ham, mwalimu ilikuwa ni jambo la kuandika barua na kumpa mchezaji. Chelsea wakapigwa kitu cha pili. Kesho haijalishi nani anaanza, tunachotaka ni pointi 3. Na ningekuwa napanga kikosi leo, ningempendekeza leo Muhiru aanze kwa sababu huu uwanja ni wa kwake, anaujua. Sawa? Na nafikiri watu wengi wanatamani wamuone Muhiru akifunga goli hapa akiwa nyumbani.
Unahisi litawezekana hilo?
Na ili goli mimi kwa imani yangu kubwa, kama Muhiru anaanza, hata kama atatokea sabu hapa lazima afunge goli.
Bwana usije.
Ninakwambia kama Muhiru anaanza au anatokea sabu, hizi goli ni za kwake. Ni mtu wa nyumbani.
Wewe umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Jason K Theodori.
Mpira ukiisha tusikimbiane.
Mimi niko hapa kuanzia kesho asubuhi saa 4 niko hapa on time. Na leo nimekuja kwa ajili ya mazoezi. Sawa? Natoka wilayani kwa ajili ya Simba.
Ndio.
Natoka wilayani kwa ajili ya Simba.
Kwa ajili ya Simba.
No matter, tunataka ushindi. Kila mtu hapa anajua Simba ni kubwa kwa upana wake. Oh, mara sijui huyu si hayo mambo mengine ya utopora achana nayo. Tunataka pointi 3.
Mimi nikushukuru ndugu yangu.
Asante sana.
Tunahifadhi haya maneno.
Tuhifadhi one team, one dream.
Asante sana. Tulikuwa tunataka niongee na nani? Wewe Spiderman wewe. Mambo vipi? Tumalizie na wewe. Mambo vipi?
Shwari.
Mbona umepoa, unaogopa nini? Eti mambo vipi? Wewe unashabikia timu gani?
Shwari. Simba.
Simba unamkubali mchezaji gani pale?
Morrison.
Kwa nini Morrison sio wengine?
Mimi nakubali wachezaji watatu.
Mtaji wa kwanza mpaka watatu.
Wa kwanza Morrison, Onyango na Kanute.
Ukikutana na Morrison utamwambia nini? Sasa hivi hapa ndo Morrison umeonana naye.
Sina cha kumwambia.
Hata Yesu unamkubali Morrison, usio kumwambia chochote. Tafuta cha kumwambia Morrison hapa anakusikia ujue.
Ananisikia? Namwambia hivi mechi ya kesho atutafutie pointi 3.
Atafute pointi 3.
Ndio.
Unadhani kesho akipewa nafasi ya kucheza atafunga?
Ndio.
Kwa nini ushabikie Yanga wewe umechagua Simba?
Sababu Simba
Tangu lini umeanza kushabikia Simba?
2018.
2000 na ngapi?
18.
18. Ulikuwa na miaka mingapi hapo?
Nilikuwa na miaka karibia 7.
Okay, kumbe wewe mkongwe ujue, wewe mkongwe wewe. Asante. Wewe unaitwa nani?
Abdulswamad.
Abdul Somad. Wewe shabiki wa timu gani?
Simba.
Afu wewe umekuja saa ngapi? Mbona sikukuona umekuja saa?
Nimekuja tangia zamani.
Tangia zamani.
Kabla Simba hajaja.
Kabla Simba hajaja hapo ulikuwepo.
Ndio.
Unauzungumziaje mchezo wa kesho?
Mchezo wa kesho nahitaji Simba washinde, waondoke na point 3.
Unafikiri wanaweza kushinda Simba?
Ndio.
Tukuti kesho utakuja uwanjani?
Ndio.
Basi tukutane hapo, usiondoke kesho, si ndio?
Ndio.
Kesho nikikukuta hapa Simba akishinda, wasiposhinda Simba tunakufanyaje? Wakishinda mimi nitakupa zawadi. Mimi kama mimi. Wasiposhinda Simba tunakufanyaje?
Sijui cha kunifanya.
Tutaondoka na wewe. Alafu urudi tena huko Bukoba. Si ndio? Unakubali?
Ndio.
Bwana amekubali. Kesho Simba wakifungwa Simba tunakubeba. Unapoenda huko hujui tutaenda wapi, si ndio?
Eh.
Mambo vipi? Changamka sasa, unaitwa nani?
Godi Hili.
Godi?
Wili.
Wewe unashabikia Simba tangu lini?
Tangu nilipozaliwa.
Tangu umezaliwa unashabikia Simba?
Ndio.
Unataka mwalimu kesho aanze na wachezaji gani ili ahakikishe mnapata ushindi? Nitajie kikosi ambacho unataka kesho kianze.
Manula.
Golini hapo. Namba 2.
Kapombe.
Namba 3.
Na Mohamed Hussein.
Namba 4.
Inonga Baka.
5.
Onyango.
6.
Tadeo Lwanga.
7.
7. Morrison.
8.
Bwalya.
9.
Kagere.
10.
Banda.
Bwana uko vizuri wewe. Unaishi hapa Kagera? Unasoma?
Ndio.
Darasa ngapi?
La 6.
Kesho utakuwepo hapa uwanjani?
Ndio.
Ukifungwa utaambia nini watu wewe? Ukifungwa tusikimbiane, nitakutafuta.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Nikushukuru sana. Ndugu yangu nawe njoo tu. Wewe mbona kama mwananchi? Wewe Simba au wewe?
Simba brother.
Lakini hizi rangi hizi kama sizielewelewi.
Bana, hii nguo tu.
Unazungumziaje mchezo wa kesho?
Mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo ambao kwa sisi mashabiki wa Simba tunatumaini kuwa mchezo utakuwa uko vizuri yani. Pamoja na kwamba tuko ugenini, lakini na imani kwamba kwa kikosi kilichopo mambo mbona fresh.
Ila wewe ni mkazi hapa hapa?
Sio mkazi wa hapa. Nimekuja kushabikia timu yangu.
Okay, ya Simba hiyo.
Yeah.
Mwalimu Francis Baraza amesema kocha wa Simba Pablo bado anatengeneza kikosi. Katika hali hiyo hiyo anataka kumtonesha pale ambapo yeye anahisi anaweza kumtonesha. Unafikiri Kagera kesho anaondoka na ushindi hapa?
Hawezi. Kikosi na kikosi kizuri.
Nyinyi mnajiamini nini?
Tunajiamini kwa sababu tuna wachezaji wazuri wenye uzoefu. Umeona? Kwa hiyo tunaamini Kagera timu ndogo. Umeona? Alafu si timu kubwa, tunawakilisha nchi. Umeona? Kwa hiyo tuna uhakika kabisa yani.
Nitajie kikosi chako.
Kikosi cha kwanza pale golini yupo wanamuita yeye Manula. Namba 2 yupo Zimbwe. Namba 3 Kapombe anamaliza. Namba 4 pale niwekee Ya namba 3 Inonga.
Inoka Baka. Inonga Baka. Sio Inoka, tumekosea hapa. Mimi mwenyewe nimekosea, si nimesema Inoka?
Kweli ni kweli ni kweli. Namba 5 pale anamaliza Onyango. Ocheng. Alafu namba 6 niwekee Mkude. Namba 7 kule mweke mzee wa misifa yule. Umeona?
Mzee wa kuwakera.
Mzee wa kuwakera yule. Namba 8 pale. Pale anamaliza Bwalya. Umeona? Alafu namba 9 niwekee, namba 9 pale niwekee Kibu tu, anawatosha.
Kibu Dennis.
Kibu Dennis. Jina lenyewe kubwa hilo. Umeona? Alafu namba 10 pale, namba 10. Namba 10 niwekee nani huyo mchezaji wa nani huyu?
Umewasahau, umeona?
Nani? Dogo amenisaidia.
Mtaja Banda, Peter Banda.
Peter Banda. Banda anamaliza pembeni.
Banda anamaliza pembeni. Kwa 10 kwa Udi Lunga.
Namba 10 pale hata akimaliza Kagere fresh.
Bwana, mimi nikushukuru sana wewe ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa anapotamatisha. Naitwa Watan Abdulaziz, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Kwaheri.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.